Sasa hivi tumeona zile baadhi ya timu ambazo tulikuwa tunaona zina uhasimu mkubwa sana baina ya Diamond na Alikiba, tumeanza kuona kama zile nguvu zinapungua. Sijui ni heshima imezidi kuwa kubwa au mwana FA kupewa unaibu waziri, watu wameona tutakosa mambo mengine. Diamond amemposti Alikiba kwenye Insta story yake, anaisikiliza nyimbo ya Asari na ameiweka kabisa pale. Wengi walijiuliza sana kwamba Diamond aliona nini, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana kupita kuonekana wao wako kwenye shida, lakini ameamua kuonyesha love kwa kaka yake. Dokta ameiangalia ile na ana kitu ndani yake anataka kutuambia.
Kuwa wanamuziki ambao mnafanya muziki unaoelekea kufanana sio kwamba ndio iwe bifu, sio kwamba ndio uwe ugomvi, hampatani, mguu wa shingo mguu wa roho. Hapana, nyinyi wote bwana si wa Tanzania, nyinyi wote si watoto wa Mama Samia, basi njia inafatwa. Na nikukumbushe tu, sio Diamond Platnumz peke yake, hata Alikiba. Alikiba kuna wakati alikuwa akionekana akisikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz, akasikiliza Zuchu. Ile inaonyesha kwamba though sisi wote ni Watanzania, though sisi we are just one country, though bendera yetu ni moja, though hivyo ile uvutani na nini umeisha. Uvutani upo ndugu yangu, umeenda wapi? Uvutani upo. Juzi tulikuwa na ICU Kariakoo, uvutani upo pale pale. Kuna watu hawamuelewi kabisa Diamond, lakini kuna watu hawamuelewi kabisa Alikiba. Uvutani upo. Upo pale pale. Uko ma Instagram ndio usiseme. Fanya kwi utajua. Ushindani uko pale pale. Yes.
Okay, kwa hiyo Dokta unanihakikishia kwamba hili swala hata kama watu wanapostiana, lakini kwenye swala la kushindana kikazi libaki pale pale.
Ukitaka kujua kwamba ushindani upo, omba show ya Diamond na Alikiba. Ngumu sana.
Okay, tumeona pia kuna tatizo la mtu kumunfollow mwenzie kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanachukulia picha mtu akikuunfollow, Mai hapa, mimi nikiwa labda nimekufollow afu nimekuunfollow, watu wanajua kwamba mimi na wewe hatuongei. Hebu tuizungumzie kwanza kitendo cha kumfollow mtu na kumunfollow. Kwako unakichukulia kama kigezo gani, cha bifu au shida?
Sio bifu wala sio shida. Ukimfollow mtu kuna vitu unataka kufahamu, kuna vitu vimekuvutia kutoka kwake, au kuna kitu umekiona, ngoja baadaye nitarudi kukipitia vizuri. Kumunfollow mtu, unajua unaweza ukatenda mema 1000, lakini kosa hili ikafuta wema wote. Ndio hapo sasa tunaposhauriwa kwamba tujue jinsi ya kuchagua vitu vya kuposti. Unaweza kuwa una mtiririko mzuri tu wa posti zako, lakini siku moja tu ukaweka posti ambayo mtu kachefuka ukasema hapana, ngoja ni unfollow. Kwa hiyo mimi iko hivyo na naamini wengine pia wako hivyo. Kuna kuchefukwa, inategemea umechefukwaje. Mtu mwingine anachefuka, wanabishana huko, wanagombana kwa sababu zao wao wenyewe. Wengine kapoteza vitu, anaambiwa fulani ndio alikuwa anahusika na muunfollow huyu, sitaki tena, aniache kwanza na maisha yangu, sitaki nimuone wala sitaki nini. Mwingine akikublock tena ndo asinione wala nini. Mwingine akuunfollow, hakublock, anakuacha, lakini cha moto chake utaona. Utakuwa mwenye unamchungulia asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo kila mtu ana perception yake, kila jambo lina perception yake. Yes.
Sasa wadogo zako bwana Rayvanny na Harmonize wamefollowiana na mwanzo walija unfollow wenyewe, lakini sasa hivi watu wanajiuliza huenda pia kuna issue wanaitengeneza ya kurudisha ukaribu wao ambao mwanzo walikuwa nao WC.
Watu wanabishana, watu wanapishana, lakini wanaelimishwa, wanaeleweshwa, wanatulizwa. Wao nani wasipishane? Inawezekana kabisa wametulizwa, wameelimishwa, na tunajua mtiti mtiti wa Harmonize na Rayvanny ulikuwa sio mchezo. Ulikuwa basi ndio washakutana na wajanja, wamewatuliza, wametulia.
Hii nchi ya Mama Samia watu tunataka kwa umoja na nguvu, kazi iendelee.
Kazi endelee. Lakini hii pia imerudi kwenye upande wa Bongo Movie. Anti tunaona pia na dada yetu pale wameshafikia hatua mbaya. Ukiwa kama Dr. ICU ulishawahi hata kuwaita kidogo kaambia jamani wadogo zangu huko mnakoenda sio kuzuri?
Please calm down, please, please, please. Namjua Mama Kuki ni mtu ambaye mtulivu. Wewe ukitulia naye anatulia. Kizaazaa tu kilikuwa mkwe wangu Ruby. Ruby aliingia akarusha kareti pale, my gosh. Mapishano yapo, mnaweza mkapishana kama wanawake, lakini kwanza mtambue heshima zenu kwenye jamii, kwenye familia, kwa ndugu, marafiki. Kwa hiyo mnachopaswa haraka sana msameheane.
Sasa hivi tunaona mama ametoa fursa kubwa sana kwenye vyama mbalimbali vya siasa wafanye kampeni zikiwa huru, na tunaona baadhi ya viongozi ambao walikuwa wako nje kina Tundu Lissu wamerudi, na kurudi kwao kumeonekana kuna mapokezi makubwa hadi wakina Lema tunaona kule Moshi na vitu vinginevyo. Kwanza tuzungumzie kwenye upande wa mama kutoa fursa kwa vyama pinzani kuweza kufanya mikutano yao, lakini amesisitiza ifanyike mikutano kwa njia ya amani, sio kuhamasisha fujo, na tumeona viongozi wamerudi.
Ndiyo.
Inatuonyesha taswira gani sisi wa Tanzania sasa?
Nchi yetu ni ya amani. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli. Ilifika wakati tulikuwa roho juu, si wafanyabiashara, si watangazaji. Jamani, si mliona? Sasa hivi mama ameingia kidogo, pressure zimeshuka. Ukiiona jioni unasema kweli nilitarajia kuiona, lakini zamani ukiiona jioni unasema alhamdulillah, nimeponyeka. Kwa hiyo kwa namna hii naomba tuendelee kumtia moyo huyu mama, tuendelee kumsapoti. Uhuru kweli tunao, singi tusiutumie vibaya uhuru wetu. Yes.
Naona mpaka vyombo vya habari viliachiliwa vingi ambavyo vilifungiwa hapo nyuma.
Unanielewa? Online kama hii nakwambia mpaka umiliki ni milioni 1 ulipe. Sasa milioni 1 ndugu yangu, yalikuwa mapito, na sasa naamini tunaendelea kusonga mbele. Yes.
Tunapambana.
Tunapambana na hawa viongozi wetu wa vyama pinzani waliorudi kutoka nchi jirani, tunawakaribisha na waje na adabu zao, waje na heshima zao. Hii nchi ni nchi ya watu ambao wameungana. Hatutaki tena siasa chafu, tunataka siasa safi na uongozi bora, kwa sababu leo hii wakiongea siasa chafu, wakisambaza siasa chafu, tunayoichafua ni nchi yetu. Mpaka hapa tulipofika, na wao wanakuja wanajiamini, wanafurahi, wengine wanakuja na magirlfriend wa kizungu. Jamani, hii ndio Tanzania Tanzania ya Mama Samia.
Kwa hiyo watu wameturudishia ngozi mpya sasa.
Mahakika tumekuwa Watanzania wenye tabasamu. Sisi tulikuwa namba 11 kwenye nchi ambazo hazina furaha. Have that picture. Of course sitaki kusema na sielezei nini kilichotupeleka hapo, lakini yalikuwa ni mapito ambayo kwa sasa imebaki historia. Yes.
Tunaona Lema kule kwao yamekuwa makubwa sana. Watu wamekuwa wakifurahi, wakienjoy. Unahisi kwamba walikuwa wanakosa hizo furaha kipindi hicho kwa sababu ya Lema kutokuwepo?
Hayo mapokezi unayoongelea ya Wanaarusha, labda niwaambie tu Wanaarusha wamempokea sawa, tunashukuru, lakini kwa sera alizokuja nazo Mheshimiwa Lema sio za kuisaidia Arusha, ni Arusha, wana Arusha wamsaidie Lema, kwa sababu huwezi kusema kazi ya bodaboda ni ya laana, huwezi kusema hivyo. Inaonekana wazi laana na wewe mwenyewe Mheshimiwa Lema. Katika hali ya kawaida hawa hawa madereva wa bodaboda, ajira ya bodaboda hii hii, watu wanasomesha, watu wanalipa kodi za serikali. Leo unasemaje kazi ya laana? Kazi ya laana, mbona misururu yote ya Chadema inasindikizwa na bodaboda? Hebu atafute jinsi ambavyo anaweza akawakilisha maoni yake kwa wananchi, kwa sababu hiki anachotaka kutufanyia sasa sisi ni kutuvuruga. Sisi hawezi kutuvuruga. Sisi wa Tanzania we are very smart than him. Kwanza kilichomuondoa hapa ajue sicho kilichomrudisha. Kwa hiyo aje Tunampokea. Changamoto zinazoongelewa na wapinzani sio ugomvi. Cha kufanya mama kama maneno yake anayosema anazirekebisha, zinakwenda kuboreshwa CCM, kuiboresha CCM inazidi kuwa CCM chama cha watu. Hivyo
Hapo hapo tumeona pia alidiriki hadi kuwachukua baadhi ya bodaboda akawa anawapandisha kwenye msafara wake na kuongea vitu vingi. Lakini tunarudi kwenye kitu ambacho umekisema, watu wanasomesha, watu wanafanya maisha yao kwa kupitia bodaboda.
ndio.
Inakuwaje kiongozi ambaye mwenye masters au mwenye elimu yako kubwa ukaja kuidharau biashara ya bodaboda ambayo nchi nyingi Afrika hata Marekani pia kuna baadhi ya watu wanatumia bodaboda?
China.
Hii kwako wewe unaiangalia?
Kwa upande wangu mimi, kwa mnyosho ni muombe tu Bwana Mbowe amchukue Lema, amkalishe chini, amfundishe maneno ya kuongea. Jamani, hii ni Tanzania mpya, ili chama chao kiweze kupata kusikilizwa vizuri, kwa sababu inaonekana wazi chama chao hakuna sera. Mtu anatoka Canada mpaka hapa anakuja kuzungumzia bodaboda. Mtu anatoka Canada mpaka hapa anakuja kuzungumzia kuua chawa. Alivyoondoka alifukuzwa na kunguni. Chawa hawa hawa ambao tunamsapoti Mama Samia, na Mama Samia mwenyewe leo hii amemfutia kesi, amefuta yale yote alikuwa anamsumbua Bwana Lema, na Lema imemfanya arudi nchini akae na amani. Sasa kuua chawa ni sawa na kumwangamiza Mama Samia. Kwa nini? Na Lema amekuwa mwanasiasa wa kuponda ponda watu tu sana. Tupe sera, mwaga sera. Yeye angekuja akatuambia bodaboda, serikali iboresheni mazingira bodaboda, wapeni mitaji, wapeni utaratibu and good enough. Mengi kama hayo Mama Samia kafanya. Bodaboda wangapi wamepewa mitaji? Hela za Mama Samia zimetembea wilaya karibu zote Tanzania nzima, wamepata pesa za Mama Samia. Lema, kama unakuja njoo vizuri, sisi ndio chawa Mama Samia, tutakukamata, tutakufunza, tutakuelewesha kwamba hii ndio Tanzania. Tunataka watu wawe na umoja, kupeperusha bendera yetu ya Tanzania.
Huyo ni chawa wa mama mwenyewe anapenda kujiita hivyo, hata ukipita kwenye page yake pale ni chawa mama. Watu wanajiuliza kwa nini umeamua kujiita chawa mama?
Kwanza namshukuru Mungu kwa uwezo niliojaliwa. Yes, yeah. Kwa sababu ni jumuiya ya watu walikaa. Chawa mama ni taasisi. Ni jumuiya ya watu walikaa wakaona wewe unafaa kuwa mwenyekiti wetu. Wakakaa tena jumuiya ya watu wakasema wewe unafaa kuwa mwenyekiti wetu taifa. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa Chawa Mama Taifa.
Hongera sana.
Asante, majukumu tushazoea. Mimi ni mama, mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwanahabari, mimi ni mwanamke wa shoka.